Uganda kuna mzee mwenye amechaguliwa ako na miaka 120 na anafanya atembei, atembei, Kazi yake ni kukula tu.
What?
Kwani watu wa Uganda ni wajinga zaidi?
Yes.
Museveni amerudia.
People are not serious.
Na mwenye anapea William Samoei Ruto advice ni Museveni. Yeye ndiye ameiba akashinda na 181 plus. Huyo ndio controller ya William Samoei Ruto.
God forbid.
Na wewe bado uko hapa unasema ati one term. Kama Museveni alishinda Gen Z, Museveni tu mwenye alianza kuwa uongozi from 1980 na amerudia. Wewe bado unasema ati mimi ni Gen Z, Ruto one term. Angalia Uganda.
Yesu. What did you say?
Saa 8 mchana Ruto atakuwa ametangazwa. Saa 8 mchana pap, mahali penye huko jua tu Ruto atashinda.
Jesus.
Hata sisi ni wajinga, tutumike tutoe Ruto aende nyumbani. Aje Hatukumpigia kura sisi.
Hizi mama yako.
Ni mbaya ni mzuri, hataki kujua sisi. William Samoei Ruto, sisi kama Wajaluo, hata usifanye kazi mingi, hapana. Tengeneza tu sanamu ya Raila kila mahali peke yake, hiyo ndio kazi. Hakuna kitu kingine tunataka. Tengeneza sanamu kubwa, hiyo ndio maendeleo yao.
Hapana.
Hata Siaya, sanamu kubwa, maendeleo yetu.
No, they where God keep you abeg.
Enda Homa Bay, sanamu kubwa, maendeleo. Bora tu iandikwe Raila Amolo Odinga peke yake.
Mama.
Sasa hatutaki kitu yenye wakina Winnie wanataka wapewe.
Nani? Naeleza wewe.
Ni nini? Imejengwa kila mahali, hakuna hata nafasi. Hata Ruto anajua hiyo. Lakini William Samoei Ruto karibu juu chini, Jaluo asirudi maandamano. Andika kila mahali Raila Amolo Odinga Stadium. Kasarani Raila, Nyayo Raila, Mungu Raila,
Sasa nyinyi
You are stupid.
Hata Machakos Raila. Pale pene ule msichana alishika miti mchongo ya Raila iende wekwe hapo hapo tu Murang'a. Ilikuwa Nyeri, iende Nyeri.
Oh my God.
So after Museveni amekuwa re-elected, Omosh One Hour ameamua kurelate something from Uganda with Kenya. Anasema kama Museveni mtu alichaguliwa 1980s alilemea Gen Z na akili. Anasema sasa, hebu jaribu kuweka William Ruto kwa hiyo kiatu. Gen Z wamelemewa na Museveni, mtu wa analog kabisa. Sasa Omosh anauliza, William Ruto atashindwa na Gen Z kweli kama Museveni mzee mzima ameolemea hii watu? Na unajua Omosh anasema kitu moja, anasema Museveni ndio uadvise William Ruto politically. Hapo mi nakwambia inabaki blunder. Cause ukiangalia kisiasa, Uncle Sam anakuanga very very strategic, na hata saa hii anajua namna ya kudeal na hawa Gen Zs kwa ballot. So Omosh hataki kusikia hiyo maneno watu wanasema ati oh, sijui ati Ruto ni one term. Anasema William Ruto kumtoa kwa hiyo kiti itahitaji ujanja mingi sana.
ODM alikuwa Raila. Right?
Yes.
Na huyo Raila alikufia kwa mikono ya Winnie Odinga. So hiyo shadows bado iko kwa mikono ya Winnie Odinga. Hiyo spirit. Mimi venye kunaenda mimi naona iko sawa. Wacha watu wapimane ubabe. Wazee wakae huku, vijana wakae huku.
What are you saying?
Ni nani atanyakua hii certificate? Kwa nyumba, baba Raila Odinga alikuwa mtu ambaye ako na hekima. Saa hii angekuwa baba Raila Odinga ako angekuwa amecontrol hii pressure. Mimi nataka nishukuru Winnie Odinga. Hata ukiangalia mkutano ya Kamukunji inakuonyesha Ni wapi kijana inafaa ukue.
Unasikia wewe?
So mimi nataka niambie Winnie Odinga na Junior Odinga, shikaneni hivyo, muunganishe wa Kenya venye baba alikuwa anaunganisha wa Kenya.
We don't care.
Kwanza before muunganishe wa Kenya, muunganishe vijana. Hizo mikutano zenyu nataka kuwapia, na nyinyi ndio mnalipa fare, sio mimi nalipa, kwa sababu baba ndiye alikuwa analipa fare.
Hakuna uongo hiyo.
Really?
Baba angeenda Mombasa, angenitumia 30,000 nipande niende Mombasa, niongeleshe vijana Mombasa.
70 years old.
Tembeeni Kenya mzima kwanza, mchukue maoni venye baba alikuwa anafanya. Tembeeni, wachaneni na hao wazee waende kivyao, na nyinyi pia muende kivyenu. Endeni Mombasa, msikie vijana wa Mombasa wanataka nini. Pale kwa vijana, msisahau Nuru Okanga akuwe pale juu, kwa sababu mimi pia kwa mdomo si mchache, niko chonjo.
Jesus! Jesus is Lord.
And ulikuwa unaona kwa platform za Raila Odinga, Jacaranda, kwa bunge zote za mwananchi, wale watu walikuwa wanapewa platform ni watu wangapi? Wawili. Mimi Nuru Okanga na Calvin Okoth Gaucho.
Okay.
Now your head correct.
Kwa sababu baba alituangalia akajua ndani mwetu tuko na nyota. Watu wengine wametokea juzi ni masangwenya tu. Hao ni masangwenya tu. The all bunge la mwananchi, mtu mwenye alikuwa anaongea na Raila one on one ni mimi na Gaucho. Na hiyo ndio ukweli ya mambo.
Ituhusu.
Mtu asikudanganye ati alikuwa anapenda Raila. Hapana. Angekuwa anapenda Raila, angekuwa na namba yake ya simu. Mimi nilikuwa napenda baba for free.
Kila mtu anajua Raila ndiye alikuwa ODM na ODM ilikuwa Raila. So since Raila apotee, ODM haijatulia. Oburu Odinga amejaribu kufanya anything yenye anaweza kwa at least kufanya chama ikue pamoja, lakini amelemewa. Watu wengi wanakaa wanaenda side ya Winnie Odinga cause wanasema ati Oburu amekuwa mzae. Mi nakwambia sasa politics ya ODM sahi. That is why hata ukiangalia speaker wa National Assembly Wetangula alisema come 2027 53% of members there wataionea kwa Viusasa. Anasema half of that parliament wengi wataenda nyumbani, na sababu moja watu wengi kwenda nyumbani ni hii chama inaitwa ODM, kwa sababu ukiangalia wabunge wa ODM wako hapo kwa sababu ya ODM na kwa sababu ya Raila. Wabunge wengi wa ODM walichaguliwa kwa sababu baba alisema tuchague huyu, lakini sasa juu baba yuko, hata Weta mwenyewe ameconfirm a lot of MPs wanaenda kukua one term, wengine wanaenda kutoka. So Weta ameconfirm, na kwa sababu baba aliondokea, siasa itahitaji sasa ubunifu wa hali ya juu. Lazima hawa jamaa wadanganye wananchi vizuri, la sivyo nyumbani.